Chapter namba amna, ni majukumu yamemzidi. Gupta page namba 49. How to maintain status ya kitu ulichokianzisha. Alikiba ingekuwa hapa kaitwa kama brand ambassador, ungemwambia usije, onekana mara moja moja. Lakini Samia Cup ni wazo lake, kaja nalo yeye, linapaswa kuwa kubwa. Lile jambo likuwa kubwa, yeye uwepo wake linafanya li exist zaidi. Sasa watakaita asije ukiwa sehemu wewe ni balozi, utakuja mara moja moja, unarudi moja moja. Ile ni la kwake, ni hela inayoingia hapa, yote inaingia kwenye mfuko wake yeye na mama yake na familia yake, na mimi hapa ambaye atanipaga kitu kidogo.
Kwa haikuwa sawa kwa kusema hivyo.
Yaani unatakiwa ulinda brand yako ni kitu sio cha kwako, lakini huwezi kulinda kwenye brand yako kwenye kitu chako. Uwepo wako wewe, maana yake ile entity Samia Cup ikiwa kubwa anataja nani nyuma?
Alikuwa.
Sasa kwa nini usiikuze?
Kwa hiyo anaposema kwamba baadaye kuongea vile akawa haonekani, ni majukumu ambayo
Alikuwa anakuja ni majukumu yamembana. Alikiba hawezi kumsikiza mtu kama yule, mtu wa hovyo. Wewe
Lakini alikuwa anatoa thoughts zake.
anatoa thought, lakini unatoa thought kwenye kitu gani? Lazima uwe na thinking capacity yako ipo na uwezo gani? Leo wewe mtangazaji wa Rick Media, sawa? Maana yake unatanguliza Rick Media mbele. Rick Media ikiwa kubwa, wewe utatamani uendelee kuonekana ndani ya Rick Media au utaiacha Rick Media iwe ndogo
Nitatamani kuendelea kuonekana pamoja.
ili muweze kuweka nguvu kwa pamoja, mkue zaidi. Sasa tayari Samia Celebrity ishakuwa mashindano makubwa, kwa nini usitie nguvu? Mimi nipo. Unaposema mimi kuna mtu shabiki wa Alikiba atafunga safari kutoka Mburahati atakuja, sio? Umeelewa? Sasa umeona wingi watu, kuna mechi zinachezwa taifa, kuna mechi zinachezwa hapo, wanapambana kupata mashabiki. Sasa unafikiri kitu gani kinafanya waje hapa? Wanajua mtu mwingine nitakutana mfalme, nitapata naye selfie, nitamuona Ali live, nitamuona Mwijaku live. Mimi ni ghali kuniona, mimi ni ghali ghali, ukweli usemwe.
haonekani.
Yaani unatakiwa ukubali mimi ni star, mimi mkubwa, usinifananishe na watu wa Mburahati.
Expensive Mwijaku. Lakini wewe unaonekana sehemu yenye matajiri tu wewe upo.
Wapi? Yes. Sasa wewe kaa karibu na matajiri kama rais. Sasa nimetoka kwa Jeruti, milioni 10 kaingiza. Lisali moja kukaa badaftari nikaenda kuongea naye milioni 10.
Kwani wewe una charge kukaa na matajiri?
Sasa tajiri utaka mimi nitakaa na tajiri usinipe hela.
Na kiasi chako ni shilingi ngapi?
Milioni 10 kwenda mbele, kwa sababu mimi nikaa na tajiri nafanyia na kufanyia kazi bidhaa zako.
Promo.
Wewe unajua kama Diadora inakuja kufunguliwa Tanzania na supplier wa Diadora ni Jayrutty, unajua?
Najua.
Sasa hivi hauna haja ya kwenda South Africa kupata bidhaa ya Diadora, unaipatia hapa. Ulikuwa unajua hiyo? Ni exclusive nimekupa mimi.
Na niliona tour yako ya futari.
Yes.
Ulikuwa unafuturu kwa matajiri tofauti tofauti, na ile pia ulikuwa una charge.
Yes, mimi ukiniita kufuturu ni milioni 4.
Kwa hiyo umeokota
Kuja kufuturu kwako milioni 4 ni sadaka unatoa.
mpaka sasa hivi utakuwa na shilingi ngapi futari ulizohudhuria Mwijaku?
Haunilipi, ni sadaka. Sasa hiyo siri yangu. Hiyo ni siri yangu. Na sharti nikija lazima kuwe na vya kuchinjwa, sio vya kuchimba.
Zote milioni 4? Miogo miogo, viazi hapana. Nyama nyama.
Wallahi Mungu anisamee, Ramadhani sijafuturu mhogo.
Sawa Mwijaku, leo kuna video yako imesambaa ukizungumzia kwamba Mwambino ameshindwa kulipa kodi na nini na nini.
Ni vitu vya kawaida binadamu. Ndugu yetu anapitia changamoto sasa hivi, ni vitu vya kawaida.
Ni kweli kabisa.
Na kwa sababu sasa mimi na vyanzo vyangu.
Wewe umejuaje?
Of course kodi yake inaisha mwezi wa pili ya ile nyumba, kwa sababu mwenye nyumba yake yeye na ndio huyo mwenye nyumba ya Konde.
Yeah.
Mwenye nyumba huyu mmoja. Kodi zake nyumba zake zote zinaisha mwezi wa pili. Mwambino kwa sababu anataka kuhama akaomba alipe miezi mitatu. Mwenye nyumba sio dhambi, lakini mwenye nyumba akamwambia huo utoto sifanyi.
Na sio dhambi lakini.
Mwambino akasema mimi nilifanya decoration, mabadiliko, maparking hapa nimedecorate. Mwenye nyumba akamwambia tulikubaliana, uliniambia makubaliano ya decoration ulivyofanya. Harmonize alifanya mabadiliko, alitengeneza gym na swimming pool, lakini alinifuata akanipa mchoro, nikaambia tutakatana, tutakatana.
Na studio kajenga.
Wewe ulifanya mwenyewe, kwa siwezi kukata, vitoe vitu vyako. Akaomba kulipa miezi mitatu, tajiri kamkatalia mwenye nyumba, kaambia lipa miezi 6 au mwaka mmoja, full stop. Ndio utaratibu wangu ninaofanya nao kazi. Najua Mwambino anataka kuhama, hali imebadilika.
Kwa anahama.
Hali imebadilika.
Labda anahamia kwenye kasri.
Nyumba yake hajamaliza hata plaster bado.
Lakini ana nyumba nyingi sana hizo.
Nyumba nyingi za hadhi gani? Wewe una nyumba kama za Mburahati unasema una nyumba nyingi. Yaani una nyumba Sinza, una nyumba kali lakini imeisha.
Mwijaku, nasikia nyumba yake ni kali sana.
Lile ni boma, usiseme nyumba, ni boma. Ana nyumba kali ndio anajenga lakini ni boma. Mimi nimeona hadi mchoro wake, hadi sehemu ya kubadilishia, mnaita closet, mnaita nini? Closet mnaita, sijui mnaita nini watu wa mjini. Sehemu ya kubadilishia nguo, sehemu ya studio ipo ndani, sehemu ya viatu, sehemu ya kulala. Kanionyesha, nimeona ukubwa wake. Ni kubwa na ameniambia kuna mtu pembeni anamnunua, lakini hela imekata.
Akitaka kununua ile yako ya Mbweni.
Hawezi.
Kwa nini?
Hawezi.
Lile ni kasri kubwa kuliko lile unaloishi sasa hivi.
Kaishiwa. Ah, lile dubwasha ndugu yangu. Lile ni dubwasha, sio nyumba.
Ghorofa pia.
Lile
Kwani MWIJAKU magorofa.
Lile dubwasha. Yana gorofa moja linamtoa jasho. Mimi la ngapi hilo?
Au akiamua kuhamia lile la mheshimiwa Baba Levo.
Sasa oh, unazungumzia maboma. Mheshimiwa mwenyewe ana boma. Sasa anahangaika na hela ya wakazi milioni 100. Kashaishiwa. Umeona alivyoiomba hela ya wakazi?
Sasa si anataka akapeleke maendeleo Kigoma.
Ndio kaishiwa, mzigo umekata. Wewe wakazi yatima wale unamdai ya nini? Si bora umwache.
Mwijaku,
Sasa si anamfunza kwamba
Ah, sio kumfunza, vitu vingine unaachia. Mimi ningeanza kumfunza ningechukua shilingi ngapi kwake?
Unajua na wewe mwenyewe inaweza kukukuta ile wakati ya kusema watu.
Nani?
Si unaona
Mimi unaomba na kulipa na kuandikia cheki. Sasa mimi nishavuka huko.
Mdomo utakuponza wewe baba.
Kwa uwazi yani sababu
Mimi
Mwijaku, Mwijaku, unaona juzi watu wameiponda iftari ya Harmonize aliyoandaa na Kajala.
nishavuka huko.
Watu wamesema
Iftar ya Paula, ya Paula ile.
Ah, ile iftar sio ya Harmonize, ya Paula.
Watu wameponda pia, wanasema Harmonize hakutakiwa kushiriki pale kwa sababu wale ni Wakristo. Na wewe
Kiukweli kwenye hilo mimi niliangalia, natamani kwenda kuzungumza na Harmonize.
eh? Sawa,
Natamani kwenda kuzungumza na Harmonize. Unajua mapenzi sasa yasimpeleke, yani naomba amtofautishe Rajabu na Harmonize. Rajabu ni mpenzi wa Kajala, Harmonize ni brand ya taasisi ya Afrika.
Twalha.
Sijui atajua swala mwenyewe atajijua. Lazima ajue kutofautisha. Lazima amtofautishe Rajabu ambaye ni mpenzi wa Kajala na Harmonize ambaye ni kipenzi cha Afrika. Nimeandika email, sio kila mialiko aende. Najua muda mwingine anakwenda kwa sababu ya mapenzi ya familia, lakini lazima uwe selective.
ile ilikuwa haimuhusu.
Ili nije weka status fulani. Kwanza alomfunga kilemba nani? Tuanzie hapo.
Kimefanyaje kilemba chake?
Akafunga mustahabu. Tazama kilemba kilivyofungwa.
Kwamba chake kilikuwa kina shida.
Alifunga vibaya, yani Kajala na kilemba wapi? Tazama kilemba kilivyofungwa. Alomfunga kilemba Harmonize nani? Tuanzie hapo. Wewe mbona kilemba chako ukifunga? Hebu kizumu hapo. Kiangalie. Alomfunga kilemba Harmonize nani?
Sasa kilemba hicho kina shida.
Alimkosea.
Kwani alikosea au?
Of course, alimkosea. Kafunga kilemba hovyo. Maudhui ya usiku unavaa kanzu gani? Maudhui ya nje unavaa kanzu rangi gani?
Hiyo ni kutokana na brand yake.
Hakuzingatia. Huwezi kwenda kufutari mnakaa chini unavaa kanzu nyeupe. Si sawa.
Kuja kukweli.
Anatakiwa avae rangi gani?
Mimi nakupa maelekezo ya kanzu. Leo ukifuturu kanzu unakaa chini, usivae kanzu nyeupe. Lazima uvae kanzu ya rangi. Hiyo nakupa siri. Mimi nina kanzu 120 na siku ya kesho nitagawa kanzu 20 bure.
Kwenye futari hiyo yake.
Yes. Kuna kanzu nyeupe unakaa unavaa sehemu unaenda kufuturu unakaa kwenye kitako, kwenye kiti. Ukiwa unaenda kukaa chini lazima uvae za rangi.
Hiyo ndo nyeupe sasa. Ndo kama hii au?
Yes. Leo nilikuwa nimeenda kufuturu sehemu kaa chini, kwa nimevaa kanzu ya rangi.
Okay.
Yes.
Okay. Lakini kuna shida gani kama anashiriki kwenye wale ni watoto yatima walikuwa
Kushiriki si dhambi, ila unashiriki namna gani?
Yeah.
Lazima, sijakataa tu yatima. Kama wangetaka uwasili wa kawaida wa low budget, ilibidi wakifate kituo kilipo, sio wao wapeleke pale kwenye ule ukumbi garden nini pale bar, pombe zinaliwa pale, ndio.
Sio kituo kiwafuate.
Angewafuata kwenye kituo kama wanataka simu kwa
Kwa alichokosea Harmonize hapo nini?
lazima tuilinde brand.
Kwa issue ni brand.
Yes, ilibidi watengeneze mazingira ya brand kwa kubwa.
Kwa kama kitu cha kumshauri Kajala ambaye sasa hivi ndio inaonekana
Kajala amtofautishe Rajabu, amtofautishe na Harmonize. Ajue Harmonize ni brand ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Rajabu ni wa kwake yeye. Kuna sehemu za kutambuka hataki kumpeleka. La pili, sikupenda keki walivyoikata pale. Kuna kiza, hakuna light. Wanamtoa Rajabu mweusi, nimechefuka. Kuna vitu nimeandika.
Kama brand.
Yes, kama brand nimeandika. Hata kama ulikuwa unataka kufanya kitu simple, mngefanya mchana kuwe na mwanga. Yaani surprise yako kutengeneza namna fulani, pana kiza.
Sasa futari wafanya mchana chef.
Pana basi sudi, kuna ulazima gani? Kuna ulazima gani?
Labda
Mwijaku,
Kuna ulazima gani? Lazima management ya Konde nimewaandikia, wamwandikie sio wao. Wamuombe mama Kajala atofautishe Rajabu na Harmonize.
unaona itakuwa rahisi kufanya.
Itakuwa rahisi, inawezekana. Wangapi wanaweza? Wangapi wanaweza?
Okay.
Wangapi wanaweza?
Kwa haraka haraka, mwaka jana ulikuwepo kwenye Samia Cup na mwaka huu umekuwepo, kitu gani ambacho unakiona kimeongezeka na kikubwa mpaka tunafikia fainali?
Nimependa vibe la mwaka huu. Mwaka jana nje ya uwanja palikuwa patamu kuliko ndani ya uwanja. Unakumbuka mwaka jana?
Nakumbuka.
Msimu huu ndani ya uwanja.